Leo kuna watu wanakufa njaa Gaza, na misaada vyakula imezuiwa kwa boda na dola ya Mzayuni. Sisi tumepatwa na hisia gani na shughuli gani? Ikiwa watu walijinyima mpaka kutabasamu, sisi tumepatwa na hisia gani na shughuli gani? Huyu Mzayuni ni katili, huyu Mzayuni ni mvamizi, huyu Mzayuni ni dhalimu, na anachokifanya katika ardhi ya Falastini ni majazir. Anachokifanya katika ardhi ya Falastini inavunja kanuni zote ambazo kwamba zinatambulika katika international law, katika kanuni za kimataifa. Na pamoja na kuwa anavunja, Umoja wa Mataifa uko kimya. Pamoja kuwa anavunja, nchi kubwa kubwa ulimwenguni zipo kimya. Anatumia silaha zisizofaa kutumika, watu wapo kimya. Mwenyezi Mungu amwangamize. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Gaza. Alfaraju qarib. Inshallah karibuni tutakwenda kusali Masjid al-Aqsa biidhnillah. Tuseme inshallah. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali al-jasadi al-wahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru al-jasadi bis-sahri wal-humma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana kwao huruma ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kikipatwa na madhara, tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma, mwili mzima hupatwa na homa, mwili mzima hukesha usiku. Msiba unaopata kiungo kimoja ukasababisha maumivu kwa mwili mzima. Hii ndio mathalul mu'minin, mfano wa waumini ambao kwamba ametupigia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuonesha kuwa kila mu'min katika huu ulimwengu ni kiungo katika mwili huu mkubwa wa waumini ambao kwamba upo katika chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kinachomfurahisha mu'min inshallah aliyoko China kiwe kitatufurahisha mimi na wewe hapa, na kitachomhuzunisha mu'min inshallah awe mwisho wa dunia kiwe kitatuhuzunisha mimi na wewe, kwa sababu sote ni mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma. Walipouliwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 70 katika Bi'ru Mauna, katika hufadh walihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na huzuni kubwa sana, bali masahaba wasema ma ru'ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mawqifin ashadda minhu min dhalika almawqif, hajaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya huzuni zaidi ya ile hali alionekana ndani yake katika kipindi kama kile. Fabaka, akalia mpaka uso ukabadilika, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Rawi wa hadithi asema faja'ala yad'u ala Dhakwan wa Ri'l shahran kamila. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anawaapiza katika swala makabila haya ya Kiarabu yaliyochangia katika kuwaua masahaba zake kama wale. Mwezi mzima Mtume katika swala anawaapiza, anawaombea mabaya. Ni jurh, jeraha katika kiungo, katika mwili mkubwa wa umma, limempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kupatwa na huzuni na kuweza Kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia hali ile ambayo kwamba imewasibu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya umma pindi sehemu katika mwili unapopatwa na madhara, basi mwili mzima unakuwa ni wenye kupatwa na maumivu ya madhara kama yale. Sayyidina Umar ibn al-Khattab kipindi cha khilafa yake kulipatikana qaht iliyojulikana kama Amur Ramada. Kulikuwa na ukame mkubwa sana ndani ya Madina, watu walikosa vyakula mpaka watoto wadogo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanapokea wenye kupokea wasema alikuwa akichukua mkate akiutia katika mafuta akila, ndio ilikuwa chakula chake, na alikuwa anaweza kula atakacho yeye kama Amirul Mu'minin, kama kiongozi, Baitul Mali iko chini yake, lakini alikuwa kila mkate kwa mafuta, tumbo likinguruma, akiliambia gharghiri au qarqiri au la tuqarqiri, wewe nguruma ama usingurume, fala samna laki indana, hakuna samli, hautapata samli kwetu. Mpaka lini? Hatta yashbaa atfalu almuslimin, mpaka watoto Waislamu washibe. Ile ukame utaondoka, kukapatikana chakula, Waislamu waumini wakapata chakula, basi utakula masamli, manyama na mengineyo. Lakini kwa sasa ni kiwango cha kupata uhai tu, mkate kwa mafuta. Angalia hii hamu ya umma aliyoibeba Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Huyu ni sahabi, tumetoa mfano Mtume, huyu ni sahabi. Twende kwa tabi'i. Maulama watuambia sayyidu tabi'ina Uwais, bwana wa tabi'ina ni Uwais al-Qarani radiyallahu anhu. Uwais alibashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yashfa'u ar-rajulu min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, katika ummati wangu kutapatikana mtu ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kuwashufaia siku ya Kiyama watu kwa idadi ya Mudhar na Rabi'a, makabila yaliokuwa na watu wengi, yani kuonesha kuwa atakuwa na uwezo wa kushufaia kiwango kikubwa cha watu. Akizungumza nani? Uwais al-Qarani, sayyidu tabi'in. Bwana, kilikuwa chochote cha ziada kinachoongezeka katika mali, katika nguo, akizitoa kuwapa wahitaji, kisha kimwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma man mata minhum ju'a fala tu'akhidhni bih wa man mata minhum uryana fala tu'akhidhni bih. Ya Rab, nimefanya wajibu wangu, cha ziada nimekitoa, kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atafariki na njaa kati yao, ya Rabbi usinichukulie mimi, nimefanya kiwango ninachokiweza. Na ambaye kwamba atafariki na uryan, akiwa uchi, amekosa, wengine ukosa hata nguo za kuvaa, wakapigwa na baridi mpaka wakamalizika, asema fala tuakhidhni bi. Angalia hamu aliokuwa ameibeba Sayyidina Uwais al-Qarani radhiyallahu anhu wa arda. Na ndivyo ilivyoendelea hata baadaye kwa tabi'i tabi'ina tabi'i tabi'i tabi'ina mpaka kolokuja baada yao. Zaid Nuruddin Az-Zinki, mmoja katika viongozi wa umma, anapokea al-Imam Abu Shama al-Maqdisi anasema Nuruddin Az-Zinki katika kipindi chake Wafaransa waliivamia Dumyat. Dumyat ni mji uko katika nchi ya Misri kwa sasa, kwenye Mediterranean, Al-Bahr al-Abyad al-Mutawassit, juu kabisa kule. Walipoivamia Dumyat wakawazunguka Waislamu pale, wakawa katika hali isiyoridhisha, watu hawana raha, wako katika dhiki. Anasema rawi, kikaletwa kitabu cha hadithi, juz'un hadithi, kusomwa kwa Nuruddin Az-Zinki. Wakafika katika hadithi almusalsalu bitabassumi. Katika hadithi kuna hadithi inayojulikana Alhadith almusalsal. Hadith almusalsal ni hadithi inayoeleza haia, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadhaa, kisha kashikanisha vidole, na yule shekhe anayesoma anashikanisha vidole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kitu kadhaa, kisha akatabasamu, na yeye pia anafanya hivyo, anatabasamu. Hilo inaitwa alhadithul musalsal. Sawa. Ama rawi wa hadithi kama ile baada ya kuisema ama wakati anaipokeza anasema ndo hadithi ya kwanza kuisikia. Kuna alhadithu almusalsal bil awwaliyya, yani wa huwa awwalu hadithin sami'tuhu minhu, ndo hadithi ya kwanza nimeisikia kutoka kwa shekhe fulani. Inaendelea hivyo hivyo, na yule anayepokeza anasema ndo hadithi ya kwanza nilioipokea. Hii inaitwa almusalsal bil awwal. Zipo sampuli nyingi. Kiufupi kuna almusalsalu bitabassumi, musalsal kwa tabassum, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabasamu. Kwa hivyo kinachohitajika ni kuwa na yeye Nuruddin Zinki anaposomesha hadithi kama hiyo, wale wanaopokea kwake awatabasamie. Inaendelea hivyo kwa kila mmoja. Yeye hakutabasamu. Wakamwambia, mbona unakata musalsal? Akawaambia, inni la astahi min Allah an yarani mubtasima walmuslimuna muhasaruna bil ifrij. Asema mimi namuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anione na tabasamu, na ndugu zangu Waislamu kule wametekwa ama wamezungukwa na Wafaransa. Fringe. Yani mtu yuko tayari kukata hadithi ambayo kwamba ni musalsal kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo kwa umma. Inni la astahi min Allah an yarani mubtasima walmuslimuna muhasaruna bilifrinj. Hii ndio ilikuwa hali yao. Mwanafunzi wake na kijana aliyemsomesha mpaka kuja kuinusuru Baitul Maqdis ambaye kwamba ni Salahuddin al-Zinki, afwan, Salahuddin al-Ayyubi. Ilipokuwa Baitul Maqdis iko chini ya mikono ya As-Salibiyun, wale waliokuwa wakipigana vita kwa jina la Msalaba Mwekundu, Salahuddin al-Ayyubi alikuwa akisema kaifa li au kaifa yatibu li al-farahu wa ladhatu at-ta'ami wal-manami wa Baitul Maqdis bi aidi salibiyin. Nitahisi vipi mimi ama nitakuwa vipi na furaha na nitahisi vipi ladha ya chakula na vinywaji na Baitul Maqdis iko katika mikono ya Salibiyin. Alamu waliokuwa nayo. Swali linakuja hapa, ikiwa watu walijinyima chakula kina Saidina Umar kwa ajili ya msiba unaowapata wengine, leo kuna watu wanakufa njaa Gaza na misaada vyakula imezuiwa kwa boda na dola ya Mzayuni. Sisi tumepatwa na hisia gani na shughuli gani? Ikiwa watu walijinyima mpaka kutabasamu, sisi tumepatwa na hisia gani na shughuli gani? Al-Mu'tasim Billah alipopigwa kofi mwanamke wa Kiislamu Amuria, Al-Mu'tasim Billah ilimfikia ile habari, akatoa jeshi kwenda kumnusuru na kuifitahi Amuria kwa sababu ya sauti tu ya mwanamke. Alisema wa mu'tasima, na ni makilomita mingi kati ya Amuria na sehemu aliyokuwa Mu'tasim, lakini sauti ilinukuliwa mpaka ikamfikia Al-Mu'tasim Billah. Leo sisi tuna makompyuta ama sisi tuna ma TV, tuna masimu, tuna mitandao ya kijamii. Kwa hizi clip ambazo kwamba tunaziona, ni mamama wangapi tumewasikia wakitoa sauti za kuomba nusra kutoka Gaza?
Ni vijana wangapi tumesikia kitoa sauti za kuomba nusra kutoka Gaza? Nani walioitikia? Wako wapi kina Mu'tasim katika zama zetu? Na sauti zatufikia mpaka pale tulipo. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil. Aha, sasa swali lenye kujitokeza hapa ni kwa nini mwili haukubaki kuwa ni mmoja? Kwa sababu leo ukikanyagwa mguu ukaumizwa, jicho huku litatoa chozi, limeathirika kutokamana na kuumia kwa mguu, pengine isababishe mwili mzima kupatwa na homa. Kwa nini jeraha la ndugu zetu katika Gaza halikusababisha huu mwili leo kuhisi maumivu? Kwa nini mwili haukubaki kuwa ni mmoja? Kwa nini lile jeraha lisiathiri viungo vingine katika mwili? Hili ndio swali ambalo kwamba tutatakikana kila mmoja ajiulize. Kwa nini leo ulimwengu umefumba macho yote yanayoendelea, dhulma ya waziwazi, tena dola kubwa kubwa zimejitokeza kwa hali na mali wakisema we stand with Israel, sisi tunamuunga mkono na tunasimama na Israeli, ana haki ya difaa, ana haki ya kujitetea. Na huku akiuliwa mtu mmoja, ulimwengu mzima unasimama, kuna Muisraeli ameuliwa. Lakini huku mpaka sasa kumeuliwa watu 11,000, ulimwengu kimya. Qatlu rajulin fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin kamilin mas'alatun fiha nadhar. Qatlu rajulin am mri'in fi ghabatin, kumuua mtu mmoja tu aliyoko katika msitu huko, jarimatun la tughtafar, ni jarima ambalo kwamba halisamehewi. Kwa nini mmemuua? Lakini wa qatlu sha'bin kamil, kuwa sha'bu kamili, maelfu kwa maelfu ya watu, mas'alatun fiha nadhar, ni mas'ala tutatizama, yatawekwa katika meza ya UN, yatawekwa katika meza ya Majlisul Amni. Sema wacha tu, tuko katika mubahathat, bado tuko katika kujadiliana, tusimamishe lini hivi vita, itlaqun nar isimamishwe lini, mas'alatun fiha nadhar. Unaona mizani gani ambayo kwamba inatumika katika ulimwengu? Double standards, eh? Nafsi zingine ni kubwa zaidi kuliko nafsi zingine. Wengine wanachukuliwa kama wanyama tu na wadudu, na wafe na wauliwe kwanza, watupunguzie zahma katika ulimwengu, tushakuwa wingi sana. Kwa hakika inasikitisha na yanahuzunisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma yake kwa kila linalotokea. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Hapa simama kidogo, alafu kipande hichi cha aya ukiweke mbele ya macho yako, ndio utambue hikma ya Mwenyezi Mungu katika yanayojiri katika huu ulimwengu. Walau shaa rabbuka ma fa'alu, Mola wako angetaka usingefanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kufanya zile ndege zenye kurusha mabomu zote zikaanguka zikakosa kurusha mabomu. Mwenyezi Mungu hashindwi kuwafanya majeshi wa Israeli wa paralyze, Wapooze miili yao. Mwenyezi Mungu hashindwi kuviyayusha vikamelti vyote vifaa vya kijeshi vya Muisraeli. Mwenyezi Mungu hashindwi yote. Kuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu? Kuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu? Kama ametaka liwe, walau shaa rabbuka ma faalu, ana hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka liwe hili. Leo subhanallah, ni wangapi ambao kwamba wanatamka shahada na kusilimu kwa sababu haya matukio ya sasa. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, maelfu kwa maelfu ya watu na wenye kufuatilia katika mitandao ya kijamii wanaona hakuna kipindi ambacho kwamba soko Waislamu wanaisoma kwa wingi Al-Qur'an Al-Karim na kutaka kusilimu kwa wingi kama kipindi hichi. Kila mmoja sasa anarudi. Maana sasa akiangalia haya yanayotokea, akirudi kwenye Qur'an anaona yanazungumzwa kitambo kabisa. Suratul Isra mwanzo mwanzo tu Mwenyezi Mungu yaeleza yote, waqadaina ila bani Israila latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'lunna 'uluwan kabira. Mwenyezi Mungu yaeleza yote. Sasa ukawa kajiuliza, hivi huyu Mtume Muhammad miaka 1400 na iliyopita anajua yanayojiri sasa? Ama alijua yanayojiri sasa? Kuonesha haya si maneno yake, ni maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakwenda wanatamka shahada. Unaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo walau shaa rabbuka ma fa'alu. Mwenyezi Mungu ametaka yatokee hayo, watu waingie. Mwenyezi Mungu ametaka yatokee hayo, watu wajue hakika. Leo ulimwengu umepata kujua hakika. Zamani kina CNN, BBC na hizi stesheni zingine hizi ambazo kwamba ziko chini ya Myahudi. Unajua asilimia kubwa ya media, utandawazi imeshikwa na Myahudi, eh? Kwa hivyo ile picha ya hakika inayojiri katika field, ile picha ya hakika yanayoendelea katika ile sehemu haitolewi. Haitolewi kabisa. Tunapewa picha kinyume kabisa. Lakini alhamdulillah, katika ulimwengu ambao kwamba tuishi ndani yake, kila mmoja ana simu ya kamera na kila mmoja ana platform yake ya kurusha. Kwa hivyo ima ana Facebook, ama ana channel kwenye YouTube, ama yuko kwenye Instagram, ama yuko kwenye TikTok, popote pale atakapokuwa anaweza kupiga picha ama karekodi video akatuma. Sasa zile video na picha zilotumwa zikaenea sehemu mbalimbali, na ile kazi ambayo kwamba mimi na wewe tumeifanya ya kushare, ya kupost, ya kuweka katika status, ile ni kazi kubwa sana na ni silaha kubwa katika ulimwengu wa sasa kuweza kuwafikia wale wasiojua uhakika yanayojiri, kwa sababu wanafichwa katika zile stesheni. Kwa hivyo atapata vipi hakika yanayojiri? Ni mimi na wewe. Kile unachokipata rusha, weka katika status, post katika Facebook, share, watu wapate kuona hakika. Sasa watu wengi wamerudi nyuma. Leo tukizungumzia katika ulimwengu tunaishi ndani yake, hakuna mukabala, hakuna interview imepata viewership kubwa kama interview ya Morgan na Basim Yusuf. Nafikiri kama sijakosea ishavuka milioni 20 mpaka sasa watazamaji wengi sana. Nenda kaiangalie na uangalie comments, kwa sababu Basim Yusuf pale amekwenda kwa uslubu wao, kwa kutumia lugha ya vichekesho, lakini akafikisha risala anayotaka kufikisha katika kutoa picha ya hakika yanayojiri katika ardhi ya Palestina. Wengi ambao kwamba walikuwa hawajui, wanafichwa na stesheni kubwa kubwa, wamepata kujua. Umeona power iliyokuwa katika social media, ndio inaitwa the power of media. Ina nguvu, utandawazi una nguvu, hivi hii mitandao ya kijamii ina nguvu sana katika kufikisha risala. Alipoingiliwa mchezaji mpira Muhammad Salah, kwa nini hakudhihirisha msimamo wake katika kuunga mkono watu wa Gaza? Ndani ya masaa 24 alipoteza followers milioni 1. Watu walimunfollow. Ana power. Ndani ya masaa 24, ndani ya siku moja, followers milioni 1.
Unajua kupoteza followers milioni 1 si kazi ndogo, maanake utahasirika mingi. Yani hujui kwanza utafuatilia milioni ngapi wengine, lakini vile vile hujui hasara kiasi gani, kwa sababu hao waangalie hivi hivyo wachezaji mipira hupata pesa kwa kupitia mitandao ya kijamii zisizokuwa ndogo, na kuna wengine pesa wanayoipata kwa mitandao ya kijamii ni kubwa kuliko pesa wanayolipwa na timu zao. Na hapa ni sehemu ya kutanabahisha wale ambao kwamba wana create content. Kama content creator, wewe unaitengeza muhtawa, wewe kama YouTuber, wewe kama TikToker, wewe kama mtu ambaye kwamba unatengeza content na kuirusha katika mitandao ya kijamii, ujue kuwa una mimbar kubwa ya kuwatetea ndugu zako hawa. Wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya maslahi ya kibinafsi, na hii ndo kadhia iliyofanya hata viongozi wa dola za Kiarabu wakawa wanaungana. Mwanzo ilikuwa ni chini ya meza kuungana na Mzayuni, sasa ni waziwazi wanaungana nao kwa sababu ya masalih madia, maslaha ya kibiashara. Ikiwa mimi kwa mfano nafanya kazi ya agriculture, ya ukulima, na vifaa ninavyovitumia vatoka Israeli, na nina contract na kampuni ya Kiisraeli, na sehemu kubwa katika uchumi wangu umefungamana na wao, nadhani nitajitokeza mbele za watu nibainishe udhalimu wao, na naogopa unga wangu usije ukamwagika. Tumesema mitandao ya kijamii inalipa. Huyu YouTuber huyu ambaye kwamba ana channel yake katika YouTube na analipwa kutokamana na mushahadat, kila subscribers wakiwa wengi, followers wakiwa wengi, ama sijui views zikiwa nyingi, wanaotazama kila wakiwa wengi, pesa inakuwa nyingi zaidi. Leo akiweka video ya kuingilia Falastini atakatwa pesa. Je, uko tayari kusema haki na kueleza hakika hata kama YouTube watakukata, hawatakulipa? Ama utakalia kimya yawe yale aliyosema Mtume, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Alipozungumzia zama za fitna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika wakati watu watakuwa mtu anauza dini yake kichache katika dunia kwa sababu ya shilingi dola 200, 300, 1000 unaotumiwa na YouTube. Kwa hivyo hutaki kusema hakika ilivyo, hutaki kufikisha ile risala kwa wengi ambao kwamba wanafuatilia channel yako. Kwa hivyo hii ni silaha kubwa sana ambayo kwamba imesaidia katika ulimwengu wa sasa kuweza kufikisha picha ya hakika, kuonesha huyu mzayuni ni katili, huyu mzayuni ni mvamizi, huyu mzayuni ni dhalimu, na anachokifanya katika ardhi ya Falastini ni majazir. Anachokifanya katika ardhi ya Falastini inavunja kanuni zote ambazo kwamba zinatambulika katika international law, katika kanuni za kimataifa. Na pamoja na kuwa anavunja, Umoja wa Mataifa uko kimya, pamoja kuwa anavunja, nchi kubwa kubwa ulimwenguni zipo kimya, anatumia silaha zisizofaa kutumika, watu wapo kimya. Mwenyezi Mungu amwangamize. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Gaza. Alfaraju qarib. Inshallah karibuni tutakwenda kusali Masjid al-Aqsa. Biidhnillah. Tuseme inshallah. Wakati wa kumalizika hii dola umekaribia. Na katika tarehe hakuna dola ya Kizayuni iliyokaa zaidi ya miaka 80. Hii ni dola ya tatu. Zimepatikana dola mbili kabla ya hapo. Daula ya Saidina Daud na Saidina Suleiman, na daula nyingine imejulikana kama Hashmonaim kabla miaka 2000. Hii ni ya tatu. Zile mbili zilizotangulia, moja imekaa miaka 80, nyingine miaka 77. Hakuna iliyovuka miaka 80.
Na hii sasa imefika 75, bakisha miaka 5 tu. Inshallah tuyo mitano itafikisha. Ile ile sunna Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, dola ya Kizayuni isivuke miaka 80, inshallah ihakikike. Na Mwenyezi Mungu aturuzuku swala katika Al-Masjid Al-Aqsa. Mwenyezi Mungu aturuzuku ziara ya msikiti kama huu, awanusuru ndugu zetu katika Gaza. Tuwakumbuke sana kwa dua katika kila swala na katika kila sijida. Tuombe ndugu zetu kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabal katika shuhada, lete faraji yake ya karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, awape thabat, awape quwwa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.